Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba subscribe hapo chini, uguse alama ya kengele kuweka notification on ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo zinapostiwa kupitia akaunti hii. Leo tupo sehemu ya 5, inaweza ikawa pia ni sehemu ya mwisho ya barua kutoka jela, barua ambayo imeandikwa na jamaa ambaye ameshindwa kutambulisha jina lake kwa lengo la kutaka tujifunze au tupate somo kupitia maisha ambayo ameyapitia mpaka wakati wa kuandika barua hii akiwa anatumikia kifungo chake cha maisha. Msomaji wako wa barua hii naitwa Gami D TZ. Ilipoishia jana, bila kupepesa macho, nilimzamisha visu vya kutosha yule malaya kwenye kifua chake na mpaka majirani wanafanikiwa kuvunja mlango. Nilikuwa mwekundu, nimeloa damu mwili mzima, na yule mshenzi anatapatapa tu kitandani. Mtoto wakati huo analia kama alijua kinachoendelea, na vile nasikia kilio cha mtoto nikawa natamani nako nikatie tu beto kaondoke duniani. Hapo ndipo iliishia. Sasa tuendelee. Majirani kuona vile walinipiga sana na kunihesabu mimi ni mnyama katili wa hali ya juu. Nadhani hawakujua yaliyonikuta, maana sijawahi kugombana tangu kuzaliwa kwangu. Hata sikuelewa nani aliita polisi kwa wakati ule. Nilikuta tu naambiwa nipo chini ya ulinzi. Hapo mwili hauhisi maumivu yoyote kutokana na kichapo nilichotembezewa na majirani. Nilibebwa kwenye gari mpaka kituo cha polisi. Huduma za kwanza nilipewa na kesi ikafunguliwa. Kipindi hicho natamani hata nitoroke ili nikathibitisha kama yule fala amekufa kweli, maana alinipa hasira ambazo ni za kiwango cha mwisho kabisa, kiasi kwamba nilitamani nikawaue mpaka wazazi wake. Lakini kwa kuwa wao walitambua kile ambacho binti yao ananifanyia, niliona ni adhabu tosha kwao. Nilikaa selo nikiwa ni mtu wa kulia tu, huku nikijiona mimi ni boya sana. Yaani nilimkumbuka hata yule niliyemuita mbea wa dunia, Mariamu, maana sisikia la mkuu ndo lilikuwa limenikuta kwa wakati huo. Ilifika siku ya mahakama, nilitamani nipate hukumu ya kunyongwa, nife nisiwaone tena wanadamu. Lakini ubaya, kesi iliahirishwa na kusogezwa tarehe mbele, nikarudishwa selo. Nashukuru Mungu hukumu ilifika na nikahukumiwa kifungo cha maisha, maana nilikuwa namtukana sana hakimu na kuleta fujo, jambo ambalo lilipelekea nionekane kichaa, nimechanganyikiwa kisa mapenzi. Kuna mengi yalitokea, nimeshindwa kuyaandika yote kutokana na muda mchache nilionao huku gerezani, lakini kwa machache haya naamini kuna kitu umejifunza. Lakini kwa machache haya naamini kuna kitu umejifunza kupitia mimi. Kuna wakati natamani serikali itengeneze sheria kuhusu watu wanaocheza na hisia za watu. Unakuta mtu una malengo naye, kumbe yeye yupo tofauti na maamuzi yako. Mbaya zaidi, wanawake wengi siku hizi wanawaza kuolewa ili wapate picha za kuposti kwenye Instagram na hawawazi kabisa kuhusu ndoa. Naomba nikamilishe kwa haya. Tafadhali msije hangaika kunitafuta kwa haya ambayo mmeyasikia kuhusu mimi. Wala usijute, wala usiumie, wala isikukasirishe kiasi kwamba ukaona wanawake wote ni takataka, ukaona wanawake wote ni mashetani. Hapana, naamini kuna wanawake wazuri. Nimeandika haya ili kuacha yangu ya moyoni kwa wale waliokuwa wananichukulia mimi mkatili. Kumbukeni, nimeumbwa kwa udongo na moyo wa nyama, hivyo naumia pia. Na nitumie nafasi hii kuwaaga, maana barua hii ni barua yangu ya mwisho kabisa. Kama kuna kukutana, naamini tutaonana sehemu nyingine. Mimi siwezi kuendelea kuishi kwenye ulimwengu, bora nife nisiwaone tena wanadamu. Maisha yangu yameharibika, sioni mbele wala nyuma. Nimekuwa ni mtumwa, natumikia gereza na adhabu kibao ambazo zinanizonga kila kuchwapo. Ndugu Gami D, naomba ujitahidi ujumbe huu uwafikie watu wengi zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Funzo kutoka kwenye barua hii imeandikwa, wanawake tuishi nao kwa akili. Mume ampende mkewe na mke amheshimu mumewe. Nadhani hii itatusaidia pia ndoa zetu kuwa salama kwa nyakati zote. Pia wahenga walisema hasira ni hasara, lakini pia wakaongeza fikiri kabla ya kutenda, na mbio za sakafuni, hilo talimalizia mwenyewe. Naitwa Gadi Mesha Kimlilo, alimaarufu kama Gami D, Gami the Doctor, Tiba Burudani. Ni radio and TV personality, lakini pia ni mwandishi wa riwaya ama simulizi mbalimbali. Hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote ambao mmekuwa mkifuatilia simulizi hii Kiukweli barua hii haina uhalisia wowote wala ukweli wowote, bali barua hii mimi nimeitunga kama sehemu ya kazi ya fasihi. Asanteni sana, endelea kufuatilia YouTube channel ya Gami DTZ kwenye Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Snapchat ni Gami DTZ. Unaunganisha GAMIDAA TZ. Lakini pia mwisho wa stori hii kuna stori nyingine kali zaidi inakuja. Asanteni sana.